Kwa show zangu mimi mwenyewe ambazo nilikuwa naenda mwenyewe. Kwa hiyo ndege inakodiwa hii, alafu inabidi pia ni force ndege nyingine ikodiwe pia kama kuna watu wangu nataka waende.
Okay. Okay. Kwa hiyo mi naweza nikasema kitu ambacho Chidi amewahi kukifanya ambacho wana uhakika sasa hivi hakuna msanii kafanya ni kukodi ndege msafara.
Tena inaweza kawa
Yaani kama mimi ambavyo naenda na magari, Chidi anaenda na ndege mbili ambazo zimekodiwa kwa ajili ya yeye na watu wake na La Familia.
Mimi nilikuwa nafanya no, mimi nilikuwa nafanya yani hiyo, hata kama kuna mtu akiongea chumbani kwake au na mke wake au na demu wake au na rafiki yake, muongo. Yeye mwenyewe anashangaa, anajua time ambayo mimi nilikuwa kwenye niko lote, yani niko busy, niko kwenye.
Unakubaliana kwa asilimia ngapi na hiki ambacho nakisema rapa Chidi Benz? Chidi bana alikuwepo kwenye mazungumzo kama podcast fulani hivi akizungumza na Chief Godlove ambaye ndio self-proclaimed billionaire, au sio bana? Sasa wakati wanafanya mahojiano hayo, Chidi aliweka wazi kuhusiana na namna ambavyo alikuwa kiboli kipindi cha yeye alikuwa yupo on peak, kipindi ambacho alikuwa anamiliki kundi ambalo lilikuwa linajulikana kama La Familia. Alisema kwamba tofauti na wasanii ambao waga wanaona siku hizi wanakuwa na msafara wa magari na nini, yeye kuna kipindi ilikuwa inabidi wakodi ndege zaidi ya moja kwa ajili ya yeye na watu ambao atakuwa anakwenda nao kwenye show, yani kundi lake la La Familia. Sasa Chief Godlove bana akawa anasema kwamba inawezekana Chidi akawa ndio msanii pekee Tanzania ambaye tofauti na tulivyozoea kuona wasanii wakiwa na msafara wa magari kila wanapoenda kwenye show, Chidi naye alikuwepo labda anakuwa na msafara kama wa ndege. Anasema kwamba alikuwa na kodi ndege. Kwa maana hii tunazungumzia private jet, kipindi ambacho Chidi alikuwa yupo on peak kabisa. Yeye anasema kwamba ndege moja kwa ajili yake, lakini kulikuwepo pia na ndege zingine ama ndege nyingine tofauti ambayo na kwenda kubeba familia yake La Familia ambayo alikuwa anakwenda kuperform nayo kwenye show. Sasa hii kauli imefanya baadhi ya Watanzania na mashabiki wa Chidi wakasema mwana mbona kama anatupiga changa la macho kiaina. Kwa akawa anahisi kabisa kwamba anachokisema Chidi hakipo sahihi. Sasa sijui kama umekuwa ni shabiki wa Chidi Benz kwa muda gani na umekuwa ukifuatilia harakati zake za muziki na sanaa yake na pia kwenye mashow na vitu kama hivyo. Ni wapi ulishawahi kumshuhudia Chidi labda anadondoka kwenye show yote ile, ndege ambayo imemshusha Chidi, lakini ndege ambayo pia imemshusha ama imewashusha wale La Familia ama wale jamaa ambao wanakuja kuperform na Chidi Benz? Labda kunawezekana kuna wale sijui sababu hatuwezi tukasema madansa. Huyu ni msanii wa hip hop ambaye mara nyingi huwa hahitaji madansa kwenye show zake, lakini hii kauli bana imefanya watu wengi sana wakaizungumzia, na naomba pia na mwenyewe pia uniambie kwenye comment section, unahisi kwamba anachokisema Chidi kina usahihi wote ndani yake, na kama unahisi kwamba kina ukweli binafsi wewe ulishawahi kushuhudia kitu kama hiki hapo, tafadhali niambie pale chini kwenye comment section.